Mzizima Dabi, Lunyasi anakaribishwa na Azam Football Club na Lunyasi mashabiki wake wametawala tayari hapa nje ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Ndugu yangu, mambo vipi? Uko sawa sawa?
Fresh kabisa. Niko sawa sawa.
Bien bien.
Bie bie kabisa.
Bele bien.
Jele bie.
Boma ça va.
Mombasa va.
Hamna kitu inaitwa boma ça va, niko masa va afu na wewe umeiti.
Koma sava, yes.
Hata umsikie Diamond akiimba.
Nimemsikiliza sana japokuwa nilikuwa na ngoja kwanza, nilikuwa busy na mechi ya Simba na Azam, kwa sijamsikiliza sana.
Sasa mbona nimekwambia boma ça va umeiti? Ah, hujamsikiza sana?
Sana sijamsikiliza.
Uko sawa sawa lakini.
Niko sawa kabisa.
Shwari. Naona mzuka ni mwingi lakini mechi hii ya leo unadhani mzuka wako utadumu mpaka dakika 90 kweli?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi mzuka wangu sio utadumu mpaka dakika 90, utazumu hadi kesho kutwa nitakapocheza mechi nyingine tarehe 20, tarehe 12.
Okay.
Yaani ni furaha, mwendo wa furaha kuanzia sasa ni mwendo wa furaha mpaka baadaye.
Wewe kinachokupa furaha nini wakati upo nafasi ya tatu shekhe?
Mimi kinachonipa na furaha nakwenda kumuondoa mtu ambaye amedumu kwenye nafasi yangu kwa muda mrefu, Azam FC.
Ah, kumbe kaka pale sio kwake.
Yaani sio kwake.
Eh?
Nataka nikakae mwenyewe nimpumulie yule ndugu yangu.
Eh.
Napumua taratibu, yani akiteleza nampumulia, akiteleza akianguka namuokota namweka kichwani natembea naye. Ndio maana unaniona nina furaha tangia leo na nimekuambia furaha hii itadumu hadi mechi nyingine inayofuata.
Kuna mtu aliniambia yani wewe ulichoharibu ni kukubali kumfunga Azam kule Zanzibar. Leo hapa utoki.
Mtoto yake ni nepi. Mtoto halali na hela, mtoto analala na mavi. Mtoto akilala anaveshwa nepi. Kwa Azam tumemvesha nepi, leo tunataka tuje kumvua Benjamin William Mkapa. Tulimvesha nepi Zanzibar, leo tunataka kuja kumvua katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mkapa.
Eli akilisi kidogo ningemuonea onea huruma kama angekuwa anacheza nyumbani kwake Chamazi. Kakanyaga Mkapa kayatimba. Naitaka nafasi yangu nimpumulie ndugu yangu. Kwa lazima Azam yayatimbe.
Lazima ayatimbe.
Ndio, japokuwa ukija kutuangalia kama mashabiki wa Simba kidogo kama hatuna furaha. Umenielewa? Hii inachangizwa na kutokana na miundombinu na mazingira ambayo tumepita katika kipindi cha nyuma kama cha mwezi mmoja hivi. Kile kipindi cha mwezi mmoja tulikuwa katika hali ngumu, na ndio maana unakuta hata Benjamin Mkapa mashabiki kama wanaanza kupotea potea, ingawa wanajaribu kuja kuja. Umenielewa? Hii inatokana kuchagizwa na kuto kuhitajika kwa viongozi wetu wawili, Bwana Try Again na Mangungu. Unanielewa? Mashabiki hawajalizishwa na hawalizishwi na mienendo yao. Kwa sababu mimi nikisema sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, usajili mbovu kwa kipindi cha miaka mitatu, kwamba umekuwa amesajili wachezaji zaidi ya 40, wachezaji ambao wameperform mimi kwa hesabu zangu ni 10, na kama kuna wengine wenzangu mtanisaidia. Jambo la pili, wamemkosesha ndoa kipenzi chetu, shabiki mwenzetu K Mziwanda aliahidi Simba ikifika fainali, nusu fainali ataolewa. Kwa hiyo Try Again na Bwana Mangungu kwenda kumleta Paho Marijobe, walijua wazi kwamba K Mziwanda ataolewa. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa Simba na mashabiki wote wa Simba hatuna furaha juu ya hilo kumuona shabiki mwenzetu anakosa ndoa kwa sababu ya watu wawili.
Lakini usajili huu aliofanya ndio ambao uliwapa mafanikio kwenye ligi ya mabingwa misimu yote.
Usajili uliofanywa kipindi cha nyuma, na ndio maana kipindi kile na ndio sasa hizi, ili ujue usajili huu ni mbovu kuwahi kutokea. Pao Marijobe anakimbia kama swala ambaye anakimbizwa na Simba polini. Ni usajili mbovu kuwahi kutokea, na ni miongoni mwao ambao wanafanya usajili mbovu kuwahi kutokea ni wao. Wametuletea Pao Marijobe, kaja Sawadogo, wamekuja akina Duncan Nyoni,
Lakini hicho ni kitu cha kushangaza kwenye usajili. Hiyo si swala la kawaida sana hilo.
yani
Sababu usajili ni kama kubeti.
swala la kawaida kwenye kubeti kwenye usajili kuna mambo mawili, unafeli vipi? Kwenye wachezaji 100 ukifeli wote wewe hujabeti, umejibetisha. Yaani kuna kubeti na kujibetisha. Kwa hiyo viongozi wetu
Kaja Ngoma hapa na analiamsha bwana.
sasa kwenye wachezaji 11 akiperform mmoja mpira utachezwa.
Kaja Ayubu hapa analiamsha.
Ni wachache sana, ndio maana nimekutajia katika wachezaji 10, wachezaji 30, wachezaji 40 wameperform wachezaji 10 ni miongoni na hao ambao nawataja.
Sawa, sawa. Hiyo haina shaka.
Ndio.
Nataka leo kwa Azam FC ukiangalia jinsi ambavyo nyinyi mwenendo wenu mnauona na Azam ambayo hii inagawa dozi. Imetoka kumpa mtu dozi kule Tuliani. Mnatoboa leo?
Wao wanagawa dozi, sisi tunagawa panado mbele ya Juma Mgunda. Juma Mgunda ni kocha pekee nda kwa tangia ameshikilia Simba hajawahi kufungwa. Umenielewa? Tangia ameshika Simba hajawahi kufungwa zaidi ya sare.
Hajawahi kufungwa. Zaidi ya sare tu.
Ni kocha pekee ambaye kwa sasa sisi tuna furaha naye. Hata kama leo mimi binafsi na mashabiki wenzangu tukisikia Mgunda akapewa timu kuwa kocha mkuu hadi 2100 hadi 2000 na 2000 na 2000 na 300, sisi tuko lazi kumlazi 2300 sisi tuko, sijakosea kwamba 2300 Juma Mgunda endelee kudumu Simba, tutamuombea dua.
Kumlazi hujakosea.
Na Juma Mgunda kwanza hana dhambi, na Jambi zake nipewe mimi.
Wewe.
Jambi za Juma Mgunda nipewe mimi kwa sababu ni kocha ambaye tunamwamini, anazifahamu falsafa za Simba. Ingekuwa tunakubaliana hata leo ningekuwa naonana na Mohamed Dewji, ningemwambia mtafutie kocha wa fitness, mtafutie kocha magolikipa, mtafutie makocha wawili, kocha msaidizi, mtafutie kila aina ya kocha ambao unafahamu hao wanasoma mchezo na wana nini, waweze kumsaidia Juma Mgunda. Msajilie wachezaji wa maana wenye kiwango kizuri, mpe timu Juma Mgunda. Simba itafika nusu fainali na fainali. Na hapo wasichokijua ndugu zangu wa Tanzania, Simba ina bahati na makocha wazawa, makocha wote wazawa tuliopita nao. Kuna kocha mzawa Kibadeni fainali, kuna kocha mzawa nusu fainali mwaka 74. Nadhani wakubwa nikitaja wanaelewa, watoto watakwenda kulala.
Bwana, kila la heri.
Asante sana, asante sana.